Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano ni uwanja mpana, uwanja ambao una mambo mengi sana ambayo tunapenda kushauriana kuyafahamu, ili mradi tunapoingia huko basi tusiweze kuteseka na kuitesa mioyo yetu bure. Leo nimekuletea mada hii hapa, inasema usimwombe mpenzi wako akufanyie haya, usijitese bure. Kuna mambo hutakiwi kabisa kumuomba mpenzi wako. Unapokuwa na mtu katika mahusiano, kama umeshiba katika penzi lake, anakupenda, anakuhitaji, amekuchagua kwa moyo wake wote, basi mambo yote mazuri unayodhania kufanyika yatafanyika. Na hata kama sio leo yatafanyika kesho. Hata kama atakupima leo, kesho vitakuwepo pale. Kwa hiyo kuna vitu unapoingia na mtu katika mahusiano ni jukumu lake yeye kukufanyia wewe. Na wewe kuna vitu ambavyo ni jukumu lako wewe kumfanyia yeye mpenzi wako. Hatakiwi kuomba na wewe hutakiwi kuomba vitu hivyo kwake. Vitu gani hivyo? Kuna mambo matano hapa ya msingi ambayo hutakiwi kuomba wala mpenzi wako hatakiwi kukuomba wewe. Kwa ukiona tu mpenzi wako ameomba hayo mambo ujue kuna shida. Au wewe umemuomba basi ujue wewe una shida. Mambo gani? Jambo la kwanza, kumuomba mpenzi wako muwasiliane. Usije ukafanya hilo kosa. Kama unaona mawasiliano yako na yeye yanasuasua sana, inafika hatua sasa unaanza kumlalamikia, mpenzi wangu, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Naomba basi tuwasiliane. Naomba basi unitafute. Naomba ujibu meseji zangu kwa wakati. Naomba basi upokee simu. Naomba basi unitafute. There is no need. There is no need to ask for calling, communication. Kama mtu ana upendo wa dhati kwako, ndugu yangu, anajua tu saizi mpenzi wangu nahitaji nimsalimie, ni asubuhi nijue ameamkaje, usiku mzima sijui ni yeye ni binadamu, yawezekana amelala moja kwa moja, lazima asubuhi niamke nimjulie hali, baadaye tuwasiliane, mchana tudiskasi kala nini kafanyaje, jioni, usiku the same. Hao wanapendana. Wewe ukiona tuna force mawasiliano kwamba hebu ingia basi WhatsApp, mbona nimetuma message kibao au nijibu, mbona hivi hivi, there is no need to ask for that thing. Hakuna haja ya kuomba vitu hivi. Anayekupenda kwa dhati, mawasiliano yatakuwepo pale. Ukiona kutafuti, basi umuhimu wako kwake ni mchache ukilinganisha na mambo yake ambayo anayafanya, lakini sio ya kuomba hiyo. Kwa hiyo wewe hutakiwi kumuomba mpenzi wako mawasiliano, na wala yeye mpenzi wako hatakiwi kukuomba wewe. Yaani ukiona mpenzi wako anakulalamikia kwamba hivi Asha, mbona upokei simu zangu, mawasiliano hivi kila siku na kuanza mimi, ujue una shida Asha, una tatizo. Na hilo tatizo litapelekea hayo mahusiano yavunjike. Na yakivunjika usijilaumu, by the way, kwa sababu ni akili zako tu ndogo. Mpenzi wako hatakiwi kukuomba mawasiliano, na wewe pia hutakiwi kumwomba mpenzi wako mawasiliano. Mkiona mnaombana mawasiliano, kuna shida humo. Na hiyo shida utakuja kuiona baada ya muda fulani tu, na penzi litakufa. Hilo ni jambo la kwanza, usiombe. Lakini jambo la pili, usimuombe mpenzi wako akujali. Hapana. Kama unajua nini mpenzi wangu, hebu naomba basi unijali, hebu naomba basi kwanza utambue hisia zangu, hebu naomba kwanza unisikilize jamani, hebu naomba kwanza kwa nini haunijali, hebu naomba kwanza Unamuomba akujali. Ni jukumu lake hilo ndugu yangu. Hata usijali, hilo ni jukumu lake, hautakiwi kumuomba hata kidogo. Kama anakupenda utaona anakujali. Anatambua hisia zako nini, machungu yako yako wapi, furaha yako iko wapi, ataiongeza, atakujali. Na hata kama hakujali leo kwa kukupima, kesho atakufanyia hivyo. Kwa hiyo usije ukamwomba eti kwa nini haunijali, kwa nini haujali hisia zangu, basi naomba unijali basi. Basi naomba unisikilize basi. Basi naomba unitimizie shida zangu. Basi naomba unifanyie hivi. Ukiona unaomba, akujali, ujue wewe una matatizo na yeye pia ana matatizo. Kumwomba tu mtu inaonyesha una matatizo. Kaa kimya. Mwenye upendo wa dhati bwana atakujali tu, yeye mwenyewe atajitoa. Kwa hiyo usije ukafanya kosa hilo au umfanya mpenzi wako eti akulalamikie hivyo. Yaani wewe ukiona upo kwenye mahusiano ambayo huyo mpenzi wako anakulalamikia kila siku, ya nijali, hebu nijali basi, hebu nisikilize, hebu fanya hivi basi, hebu mbona naomba unifanyie hivi. Ujue una shida ndugu yangu. Kwa hiyo akilalamika hivyo, kuna siku atachoka, ataondoka. Ni vile vile na wewe ukiona mpenzi wako unamlalamikia hivyo, ujue mna shida wote wawili, na hakuna haja ya penzi la namna hiyo, kwamba kumlazimisha kufanyiana mazuri. Haipo, haipo. Vipimo vipo, atakupima katika muda fulani, lakini baada ya hapo maisha yataendelea. Lakini pamoja na hivyo, usije ukamlazimisha mtu akujali katika vitu ambavyo sio muda wake, na hilo ulielewe kabisa. Eti tupo katika uchumba, unalazimisha mwanamme labda kwa mfano akufungulie biashara, unamlazimisha mwanamme akusomeshe ujuzi fulani, unamlazimisha mwanamme akufanyie kitu fulani, mpo katika uchumba. Nikwambie, hayo sio majukumu ya mchumba. Acha utoto. Kwamba nimemwacha yule mpenzi wangu kwa sababu gani? Kwa sababu nilimwambia nigee hela ya biashara ya msingi 200,000 300,000, hakunipa. Hasa mwanamume gani nimeachana naye? Wewe ni pumbavu. Pumbavu ni mtu ambaye ni mjinga, maana yake ufahamu kitu fulani, tukikuelekeza hivi unafahamu, bichwa lako linatulia vizuri, maisha yanaendelea. Ni kwamba sio jukumu la mchumba kukusomesha, sio jukumu la mchumba kukufungulia biashara, sio jukumu la mchumba kumpa ngono. Sawa sawa, eh? Ehe, wewe ukimpa mpe kwa hiari na ridhaa ya moyo wako. Ukimsomesha msomeshe kwa ridhaa na hiari ya moyo wako, lakini sio jukumu lako wewe mchumba. Hilo ni jukumu la familia yake na wazazi wake, whether anao hana. Ila ukishamuoa ni jukumu lako kumsomesha, jukumu lako kumfungulia biashara, jukumu lako kumtimizia haja za kitandani, jukumu lako kumfanyia kila kitu. Ni mkeo huyo au ni mmeo huyo. Na imani wenye akili vizuri mnanielewa hapo. Kwa hiyo kuna vitu usije ukalazimisha mwenzi wako akufanyie, eti asiponifanyia hivyo basi nimwambie anifanyie kitu fulani, kama hajafanya basi anifai, unaenda kwa mwingine. Nenda, utachezewa hadi utayaonea huruma hayo maeneo yako ya siri. Yeah. Jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usimuombe mpenzi wako akuheshimu, akutii. Haina haja. Eti kwa nini hauniheshimu Juma? Hebu naomba basi uniheshimu Juma tafadhali. Juma naomba tafadhali sana niheshimu basi. Wewe. Naomba mpenzi wangu Asha please, hebu naomba unitii basi. Hebu naomba basi unisikilize. Hebu naomba no. Ni wajibu wake yeye kukusikiliza, kukuheshimu, kukutii. Hiyo haina uchumba, haina ndoa. Ili mradi anakuheshimu na kukutii katika misingi ya haki. Kwisha. Kwa hiyo usiombe hilo. Na ukiona mpenzi wako anakuomba hayo mambo, ujue hilo penzi litaendelea kufa. Manake wewe Asha una shida. Wewe Pili nani una shida. Kwa hiyo mpenzi wako hatakiwi akuombe heshima, akuombe utii. Ni jukumu lako wewe kwamba huyu mtu ninampenda, kama ninampenda nitamheshimu, nitamtii, nitamsikiliza. Ni jukumu lako. It is a willing, human willing. There is no need to ask for that thing. Hakuna haja. Kwa hiyo usijihangaishe kumuomba hivyo vitu. Atafanya. Kama ukiona hafanyi, hana upendo hapo. Hakuna upendo. Kuna upendo gani bila heshima? Kuna upendo gani bila utii? Kuna upendo gani bila kusikiliza? Kwamba usifanye hivi asubuhi umefanya, huo ni upendo wa namna gani? Ni uchezi. Achana naye. Usipolielewa hilo ng'ang'ania, lakini kuna siku moja tutakuja kusema wao, kumbe bora ningetoka wakati ule. Ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, usimwombe mpenzi wako pesa. Usimwombe mme wako, mke wako, I mean mpenzi wako hela.
Hamna. Hilo si jukumu lake jamani. Wewe mueleze shida, usimuombe hela. Na ndipo wanawake wengi wanapokosea, mabinti wengi wanapokosea jamani. Penzi lina wiki moja, naomba hela ya saluni. Jamani. Eleza shida, alafu uangalie yeye, je, atalichukuliaje hilo, atalipima, je, ni sahihi wakati huu kufanya hivyo? Kama sahihi atafanya, kama sio sahihi kuwa na subira. Mwambie tu, mpenzi wangu na manywele nimeyafumua hapa tangu leo siku ya pili, najifikiria sijui nisuke, sijui niyafanyaje, yanitia tu vivu hapo. Au umesukua nywele, umefumua nywele, hebu piga picha nikuone. Unapiga picha pale, unamtumia mpenzi wako, anaangalia nywele zako. Oh, haya bwana, nimeliona hilo. Kwisha. Yaani hapo umeshaomba dada. Kinachofuata ni majibu mawili. Yeye apime kwamba huyu ni mchumba wangu. Hebu anafane mgee hela ya saluni. Hela ya saluni shilingi ngapi? Of course ina range kwenye shilingi 10,000 hadi 50,000, si ndivyo eh? Kuna nywele za 50,000 kusuka tu. Kuna nywele za 20,000, 30,000, za 10,000 na zipo hadi za 5,000. Wewe ambao unasema mimi sisuki nywele za 5,000, kuna wenzio wanasuka nywele hadi za shilingi 3,000, zile pande tano zile au yebo yebo za 8,000, 10,000, safi. Anapendeza na anatambua thamani ya iko kidogo ambacho amepewa. Kwa hiyo utapima, mume wako akiona sawa unafaa kusuka nywele sawa, hehe, mfuko wangu unafaa shilingi ngapi? 10,000 mama. Hii 10,000 hiyo hapo. Hebu angalia kasuke nywele ambayo inaendana na hiyo hela. Utaenda kusuka. Ukiona kakaa kimya, kuna mawili, hana jibu la kwanza. La pili, yawezekana anacho lakini anapima, hivi nisipofanya hivi itakuwaje? Je, kwa sababu kuna siku nitakosa. Anapima, mwisho wa siku anapata majibu yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo there is no need to ask for money. Usiombe hela, atakuona malaya bure, atakuona ni mdangaji, atakuona ni mwenye wale wale wenye tabia mbovu. Eleza changamoto yako, liache pale. Si unahitaji hela kwa ajili ya hospitali? Usiseme naomba hela nikanunue dawa. Eleza changamoto yako, kichwa kinanisumbua. Alafu utaangalia, je, atakutumia hela ya dawa au la. Hivi mnafeli wapi jamani? Okay, wenye kunielewa, wenye akili timamu mmenielewa eh. Namna gani ya kumwomba pesa mwanamume, omba hivyo. Hii ni katika uchumba, na ukiingia katika ndoa, hela ya matumizi pale chini, hiyo ni jukumu la baba. Sio naamka asubuhi nige hela ya kula, kwani yeye hajui? Wakati mwingine inakera mama asubuhi kumwamka asubuhi nige hela ya kula, eh? Yeye anajua tu asubuhi inahitajika hela ya kula, atakwambia hebu ingia katika drawer pale kuna hela, au hela ipo katika simu, hebu nenda katoe. Na imani wenye akili timamu umenielewa. Lakini jambo la mwisho, usimuombe mpenzi wako atimize ahadi na malengo ambayo umeyaweka. Inakera sana. Kwamba Juma vipi sasa mwaka wa tatu vipi sasa mpenzi wangu nyumbani lini? Umeamka asubuhi, jamani mpenzi wangu mbona unakawia? Naomba basi uje nyumbani. Umeamka asubuhi, naomba basi utimize ile ahadi yako. Basi naomba unitimizie ile ahadi ya hela ulioniambia. Naomba basi utimize ile ahadi ya kuja nyumbani. Wewe, hebu acha uchizi. Alishaahidi, alishaweka malengo ya hiko ni kipimo. Hebu mpe uhuru sasa. Uone yanatimia au hayatimii. Kakuahidi mwezi wa pili, mwezi wa pili kwani ni mbali? Ni masiku machache tu. Huo hapo mwezi wa pili umefika, angalia atajitetea nini. Na sababu anayojitetea je, ina mantiki au haina? Baada ya hapo kakuahidi tena, angalia. Ukiona ahadi nyingi nyingi zinakuwa za uongo uongo, maana yake ni kwamba kuna penzi la kutumiana, lakini hakuna penzi lenye malengo hapo. Mwisho wa siku unajiongeza, unafanya maisha mengine. This life haihitaji uwe na stress nyingi ndugu yangu. Utakufa mapema mno. Yaani kuwa na moyo wa kukubali kuviachia vitu ambavyo havina thamani katika maisha yako. Itakusaidia sana ndugu yangu. Kwa kusema hayo, itoshe sana kwa kusema asante kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe na niwatakie siku njema.